Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Inshallah. Sasa kuna tukio moja litafanyika hapa, tutatoka nje, kuna mheshimiwa atapanda mti kidogo, watu wachache waende, wengine wabakie kama walivyo, kisha tutakwenda na watu wachache akiwemo mheshimiwa mkuu wa mkoa na shehe wa mkoa na wengine kama wanne, wengine wabaki hapa, alafu Fatiha. Mashallah. Sasa kuna tukio moja litafanyika hapa, tutatoka nje, kuna mheshimiwa atapanda mti kidogo, watu wachache waende, wengine wabakie kama walivyo, kisha tutakwenda na watu wachache, akiwemo mheshimiwa mkuu wa mkoa na shehe wa mkoa na wengine kama wanne, wengine wabaki hapa labda.
As you see, hao ni baadhi ya wasanii ambao tayari ambao as you see, hao ni wasanii tayari ambao washapata chakula kama unavyoona, Rayvanny, Q-Boy, Q-Boy Msafi pia, Babu Tale, Diamond Platnumz, ni watu tayari ambao wameshapata chakula na wameenda sehemu sahihi ya kuweza kula chakula chao wakiwa wamepumzika kabisa, bila wenge, bila wasiwasi. Lakini pia Romy Jons naye ni mmoja kati ya watu ambao tayari washapata chakula. Shida ipo siku zote sehemu penye ulaji. Of course lazima kuwe na watu ambao wanaweza purukushani kidogo, hususani watoto. Naona kuna vurugu vurugu hapa za watoto wadogo, nao wakipanga mstari tena kwa fujo, wakitaka mashukurani ya kuwashukuru kama mashabiki zake, lakini pia na mashehe kuweza kumpongeza au kumpa baraka zote Diamond Platnumz kwa hichi kitu alichokifanya. Of course ni kitu kikubwa. Kuna baadhi ya watu wanasema issue haijawahi kutokea Kigoma. Hii ni for the first time kabisa msanii kama Diamond anafanya.
Father, niko hapa.